Maneno ya dunia tuko na yaona, tuko naisikia, ni kwa ajili ya hiyo kutupatia hekima na akili ya kuelewa maneno ya mbinguni, maneno ya ufalme wa Mungu. Kama rahisi rahisi mtu hawezi kuingia kwenye ikulu, kirahisi rahisi mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa ajili ya wewe kuingia katika hii ufalme, kama vile kwa ajili ya kuingia kwenye ikulu, kwa ajili ya kuingia katika nyumba hii ya kifalme, kulikuwa mkubwa wa matowashi ule alikuwa anaandaa Daniel, alikuwa anaandaa Meshaki na Abednego hivi bafike mkiwango ya kwenda kusimama mbele ya mfalme. Huyu binti Agasa, kwa ajili ya yeye kukubaliwa na mfalme, kulikuwa mtowashi Ege, ule alikuwa anakamata kazi karibu naye juu ya kumwandaa kufuatana na mipango ya kifalme. Mungu mwenyewe ashiache kanisa lake bure. Katika kanisa la Mungu, Mungu ametuma wamoja kama vile wa mitume. Katika kanisa la Mungu, Mungu ametuma wengine kama vile wainjilisti. Katika kanisa la Mungu, Mungu ametuma wengine kama vile wanabii. Katika kanisa la Mungu, Mungu ametuma wengine kama wapastori. Katika kanisa la Mungu, Mungu ametuma wengine kama vile walimu wa neno la Mungu. Kwa nini Mungu amenifanya mimi kwa mtume? Kwa nini Mungu amenifanya mimi kwa nabii? Kwa nini Mungu amenifanya mimi nikuwe pastori? Kwa nini Mungu amenifanya mimi nikuwe mwalimu? Kwa nini Mungu amenifanya mimi nikuwe mtume? Aina kwa ajili ya mimi kutajirika tu na kanisa? Hapana. Aina kwa ajili ya kupokea sifa kutokea kwa watu. Mtumishi wa Mungu Paulo anaandika anasema, kama nitatafuta kupendeza watu wa dunia hii, sitakuwa mtendaji wa kazi wa Kristo. Tumeweka kwenye kazi ya Mungu kwa ajili ya kuandaa wanawake, wanaume, wabinti na wabinti na wavijana kwa ajili ya kuingia kwenye ikulu inayozidi ikulu yote, kwenye ufalme inayozidi ufalme wote. Auingie huko kwa sababu unataka, utaingia huko kwa sababu uliandaliwa na ulikubali maandalizi. Leo maandiko yanasema wakati ya mwisho watu hawatapenda neno la ukweli. Wakati ya mwisho watu hawatapenda neno la ukweli. Papa François, kuna maneno kama bado hauyaacha ufalme wa Mungu hautaingia. Haina mimi naongea, ni mwenye ufalme yake. Anasema hivi, msizania kwamba mimi nakuya kuleta amani, mimi nakuya kuleta kipanga. Nani atakubali kipanga? Ukikubali kipanga utaingia mfalme. Kipanga kia nini? Anasema mimi nitakuwa kuweka matengano katikati ya baba na mtoto yake mwanaume kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya jina langu baba na mwanaye watatengana. Ni kwamba kama baba anamchakula Yesu na mtoto yake bado ashachakula Yesu, hawataishi katika amani, watatengwa. Lakini kama wamfuata Yesu, bado haujajitenga na babako, bado haujajitenga na mama yako, bado haujajitenga na mke wako, au mfai. Kwa namna nyingine anasema hivi, umupende baba yako, lakini usimpende kama mimi. Nda karamu yake amenunua kila kitu kyote, ametengeneza chakula, ametengeneza mahali, vitu vyote vinavyofaa kukaramu, ameandaa kila kitu kyote sawa, na ametuma sasa mtendakazi wake ende akalike wakuya kuingia katika ufalme, hivi wapate kwa kula chakula, wapate kwa kunywa kinywaji, wapate kwa kurizika na kufurahi katika ufalme wake.
Anaenda kukutanisha kundi moja ya kwanza ya watu. Jamaa wamewaita juu ya kula chakula, mfalme ashaandaa kila kitu kyote, karibu sana kuchakula. Ile kundi ya kwanza, ile kundi ya kwanza ikajibu aseme, hatutakwenda kukaramu. Kwa nini? Tumetokea kununua shamba, nimetokea kununua shamba langu. Kwa sababu mimi napata shamba langu, hakuna sababu ya kwenda kwenye sherehe. Nina shamba, hakuna sababu ya kwenda kwenye sherehe. Nishughulikie mbele shamba langu. Wanaenda kwa kundi ya pili ya watu, wanasema nimetokea kununua ng'ombe yangu ya kufanya nayo kazi, ng'ombe 10 nimenunua, inabidi nibakie nifanye mbele kazi yangu na ng'ombe yangu 10. Amaenda kwa kundi nyingine nasema nimetokea kuoa mke, nina mke mpya na mke mpya, nibakie mbele nyumbani kwangu niishi, nirizike na mke wangu, nirizike na mke wangu. Wakati wanarudia kwa mwenye kuandaa sherehe, maandiko nasema akasirika, akasirika sana, kwa sababu aliandaa kila kitu kyote cha watu wakuingie kwenye sherehe, lakini wamekataa na masababu, sababu ya shamba. Leo Kristo kumsalaba amesema kila kitu kyote kimetimia. Mimi Kristo nimeshaandaa kila kitu kyote kwa ajili ya watu. Ni nini wanatafuta? Uzima wa milele nimeshaandaa kwa ajili yao. Ni nini wako natafuta? Ufalme wa mbingu nimekwisha kuandaa kila kyote kwa ajili yao. Ni nini wako natafuta? Wame wazuri nimekwisha kuandaa ndani ya Kristo wame wazuri. Ni nini wako natafuta? Wake wazuri nimekwisha kuandaa wake wazuri ndani ya Kristo. Ni nini wako natafuta? Magorofa nimekwisha kuandaa kila kitu kyote tokea kumsalaba, yote yametimizika. Lakini naomba kitu kimoja tu, Pastor Willy, Pastor Joe, mtumishi wa Mungu Daniel, mtumishi wa Mungu Changala, wende tu uwaoneshe ya kwamba kila kitu kyote kiko ndani ya, uwaelezee waseme kila kitu kyote kiko ndani mwangu. Ule anaangalia mashamba ashiwezi kujibu kumito ya Yesu. Mashamba ni nini? Kila kyote mtu yuko nafanya kama kazi ile naweza kujibu kwa mahitaji ya maisha yake ya dunia hii, njo mashamba yake. Jumapili, Jumaa, Ijumaa na masiku yote ile ibada iko yenye kuandaliwa. Ni nini nafanya wao ufike? Haina mashamba yao. Mama, kwa nini akuye? Kazi jamani, tuko pamoja. Umedanganya atu ya kuya pamoja, wewe kwa mashamba, mimi kwa mbele ya wako wa